Umeona Stars ilivyokuwa bora sasa hivi au tunasema bado kidogo?
Mimi kwangu Stars imekuwa bora nyakati nyingi sana, sio wakati huu peke yake. Unafahamu kuna wakati timu inakuwa sio bora na kuna wakati timu inakuwa na upepo mbaya. Hivyo ni nyakati mbili tofauti. Kwa mfano wakati tunaanza hizi kampeni za hii kufuzu, tulianza kwa upepo mbaya. Ile mechi hatukucheza vizuri. Lakini sio kwamba tulikuwa na Stars mbovu. Unaelewa sijui? Ni kwamba tu hatukucheza vizuri siku hiyo. Hiyo inatokea. Hiyo timu nyingi tu inawakuta kwamba wanakuwa na siku mbaya siku hiyo, kwa hiyo hiyo inabidi kuelewa. Lakini Stars hiki kizazi tulichonacho sasa ni mojawapo ya vizazi bora ambao tumeshakuwa navyo, na ninasema CHAN inafanyika kwetu na sisi 90% ya timu yetu ndio hii iliyofuzu. Itakwenda CHAN ndio hii. Unafahamu eh? Nilikuwa na tania siku moja nikasema nitampigia simu Karia, rais wa TFF, na ikiwezekana hata Ndumbaro waziri wa michezo, hata Mwana FA naibu, tufanye kitu kimoja. Ushawahi kumsikia mchezaji anaitwa Pele? Pele, Edson Arantes do Nascimento.
Cheza kama Pele.
Kama Pele, unajua yule Pele. Pele alikuwa mchezaji wa Santos ya Brazil. Yeye ni Brazil na alikuwa anacheza mpira Brazil. Alikuwa ni star dunia. Hivi si unajua kuna timu kubwa duniani? Timu kubwa duniani tabia yake zinataka wachezaji bora. Wale wale bora wale wanawachukua. Wakina Real Madrid hao ndio tabia zao miaka yote. Walimfuata yule jamaa kwenda kumnunua kule. Serikali ya Brazil ikasema serikali ya Brazil kupitia waziri wao wa michezo, Pele ni mali ya taifa. Kama mali zingine zote za taifa, yani kama vile wanasema nyara za taifa, sijui mtu akiua kifaru, akiua tembo, akiua twiga, si unajua kesi yake ile. Ndio Pele walimrate katika kiwango hicho. Kwa hiyo hakuuzwa. Pele katika maisha yake yote hakutakiwa kuuzwa nje ya Brazil. Alitakiwa acheze mpira Brazil hadi alipostaafu mpira. Akakaa nyumbani. Alafu watu wakaenda kumchukua wakati kaisha staafu, ndio akaenda kucheza mpira Marekani. Wakati kaisha staafu kama hachezi tena soka la ushindani kama alikuwa anacheza kabla. Lakini wakati katika kilele chake cha ubora alikuwa hauzwi kama mali ya taifa. Sasa nilikuwa nataka nimwambie Mwana FA, naibu waziri, Ndumbaro waziri, Karia rais wa TFF, jamani, hawa wachezaji wetu ni mali ya taifa. Ni kama mlima Kilimanjaro. Kabla ya chani hajafika chani inayokuja, hawa tusiwauze. Wacheze kwanza hapa hapa. Hata kama kuna dili bwana, subirini kwanza chani ipite, sisi tuna jambo nalo, chani tunaitaka. Hii timu bora sana. Hii timu itatupa kitu kwenye chani. So maana yake ni kwamba tuna kikosi bora ambacho kitatupa kitu kikubwa sana kwenye chani. Hii timu tunaona ni bora sana na watatutambua chani itakapokuwa inafanyika hapa.